Karibu na asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hii ni Spotlight na leo tunamwangazia kijana wa Kiingereza Jadon Sancho. Jadon Sancho ama Jordan Maliki Sancho amezaliwa Machi 25 mwaka 2000 huko Camberwell, Great London. Ni mchezaji kandanda wa Kiingereza ambaye anakipiga huko Ujerumani kwenye klabu ya Borussia Dortmund na timu ya taifa ya Uingereza. Hapo awali alianzia maisha yake ya soka ya vijana huko Watford na Manchester City. Sancho alisaini mkataba wake wa kwanza wa soka la kulipwa na Dortmund mnamo mwaka 2017. Katika msimu wake wa pili alijiimarisha na kujumuishwa kwenye kikosi cha kwanza cha Bundesliga kwa mwaka 2018. Kabla ya msimu 2019 na 20, Sancho alishinda taji lake la kwanza kufuatia ushindi wa DFL Super Cup dhidi ya Bayern Munich. Sancho alikuwa sehemu ya timu ya vijana ya England iliyoshinda kombe la dunia FIFA Under 17 ambapo alijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England cha wakubwa baada ya michuano hiyo. Sancho alijiunga na Watford akiwa na umri wa miaka 7 ambako alipata mafunzo ya kwenda shule ya Harefield Academy katika umri wa miaka 14. Alimwambia kocha wake wa Watford kuwa siku moja atachezea timu ya taifa ya Uingereza. Katika umri wa miaka 14 alihamia Manchester City mnamo Machi 2015 kwa ada ya awali ya paundi 66,000 chini ya EPP. Mnamo Julai 2017, Sancho aliondolewa kutoka kikosi cha kwanza cha msimu wa safari wa Manchester City kwa sababu ya mzozo juu ya uhakikisho wa kucheza wakati wa mkataba mpya. Sancho alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Ujerumani Bundesliga mnamo Agosti 31, 2017 kwa ada iliyoripotiwa kufikia pound milioni 8. Sancho alianza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya Dortmund mnamo Januari 14 dhidi ya Wolfsburg. Alifunga bao lake la kwanza Aprili 21, 2018. Ilikuwa bao la kwanza katika ushindi wa mabao 4 dhidi ya Bayer Leverkusen kwenye Bundesliga, na pia akatoa pasi mbili za mabao katika mchezo huo. Wakati wa mchezo wa 33 na Hoffenheim alikuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao 8 katika msimu mmoja wa Bundesliga, akivunja rekodi ya hapo awali iliyoshikiliwa na Christian Wück. Sancho ameitumikia timu za vijana za England akiwa na umri chini ya miaka 16, chini ya miaka 17 na chini ya miaka 19. Mnamo Mei 2017, Sancho alikuwa sehemu ya timu ya taifa chini ya miaka 17 ambayo ilifanikiwa kufika fainali ya mashindano ya Uropa chini ya miaka 17 na alikuwa mchezaji bora wa mashindano hayo. Amefanikiwa kutoa makombe matatu likiwemo kombe la dunia chini ya miaka 17 huku akitoa tuzo 7 hadi sasa. Sancho ni miongoni mwa vijana wanaotazamwa sana na ulimwengu wa soka kama sehemu ya kufanya umma wa wapenda kandanda kutarajia makubwa kutoka kwake. Hivi sasa Sancho anahusishwa na miongoni mwa klabu kubwa nchini Uingereza ambazo zinatajwa kuwa Liverpool pamoja na Manchester United zinawania saini yake. Je, ni wapi Sancho ataelekea? Ni United ama Anfield ama ni Italia au Hispania? Ni jambo la kusubiri kuona nini kitatokea kwa bwana mdogo wa Kiingereza aliyetakaswa na soka la Kijerumani. Huyo ndiye Jadon Sancho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila uchao za michezo na burudani. Niite Master Prani.